Mimi naitwa Hajati Zahara, ni mwenyeji wa kitongoji hiki na nimefadhili shule hii kwa sababu iko, sio tu kwa sababu iko kwenye kitongoji changu, lakini kama wanavyosema msaada huanzia nyumbani au charity starts from home. Na mimi nikaona nafadhili miradi mingi ya manispaa ya Bukoba vijijini, sehemu zingine. Kwa hiyo na hii niwe mmojawapo wa wafadhili. Kinachonihamasisha ni kwamba mimi naishi nchini Uingereza na naona standard ya maisha kule ya watoto ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo inanihamasisha na mimi niweze kurudi huku nyumbani ambako na mimi nimeanzia, niweze kuona kama nitasaidia uboreshaji wa maisha ya watoto. Nimefurahi sana kuona kwamba uongozi wa wilaya, uongozi wa kitongoji na kijiji na kata wanashirikiana vizuri na mashule haya kujaribu kusaidia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wakiwa na misaada watafanya vizuri zaidi. Na wahamasisha wenzangu ambao wanakaa nje ya kitongoji au wanakaa nje ya nchi, ambao wamefanikiwa katika maisha yao, sio mpaka uwe tajiri sana. Ukiweza kuweka moyo kwamba niwe mmoja wao wa kuleta maendeleo, unaweza. Na sio kwamba tuelemezee serikali peke yake, kama tunavyoona Jambo Bukoba inasaidiana na serikali kuleta maendeleo. Serikali inasaidia, lakini na sisi jamii ambao tuna uwezo, tuna mchango mkubwa wa kuweza kusaidiana kuinua jamii yetu kusudi standard ya maisha ya watoto iwe nzuri na future ya watoto au watoto wa vizazi vinavyokuja, viongozi wa baadaye wawe na maendeleo mazuri na tuweze kuwa na taifa lenye afya na mchango mzuri katika dunia hii. Na nikiangalia maisha ya hapa na Uingereza ni tofauti, lakini utofauti ni kwa sababu tu wenzetu wameshaendelea kimaisha. Kitu ambacho kinanipa moyo ni kwamba mtoto wa Uingereza na mtoto wa Tanzania wote kiu yao ni moja, kwamba wanataka kukua wakiwa na maisha bora. Ila mtoto wa Tanzania anahitaji msukumo zaidi kwa sababu maisha yetu ni bado ni ya chini kidogo. Lakini kwa kushirikiana wazazi, serikali, tunaweza tukainua maisha ya watoto wetu. Mimi kama wengi wanaonifahamu wanajua kwamba mimi ni mkereketwa wa maendeleo ya Kagera, na nimekuwa nikihangaika sana kuja na kutoka na hela Ulaya au chochote nilicho nacho kuleta kusaidia huku. Lakini nimeanza kupata mawazo kuwekeza miradi ambayo inasaidia. Kwa mfano sasa hivi nimejenga kiwanda cha maji ambacho kinaajiri watu na pia kinaleta maji masafi, na mpango wetu ni kuweza kila chupa tunayouza iweze kusaidia miradi ya Jambo Bukoba au Jambo for Development, ambayo ni miradi ya serikali, ni miradi ya kuinua jamii. Kwa hiyo utaona kwamba katika harakati zangu za kuweza kuendeleza Kagera au Bukoba kwa ujumla, mojawapo ni kuweka miradi ambayo itasaidia jamii.